Hao vijana watafutwe, wakamatwe, wawekwe ndani, wapelekwe kotini, waende wajitetee huko mbele.
Alafu msee ako na audacity ya kukuja kwa country yetu atupe flag yetu chini alafu aikanyage. Na sisi kama Wakenya tuko hapo tunavumilia tu. Hiyo ni kitu ifai kutoleratiwa. Kwani nyinyi mapolisi, how weak are you? Kenya Police, how weak are you? Mko tu hapo kwa stadium mnaona flag yenu ina disrespect inakanyagwa chini. Hamsikii uchungu? Na mtu mwenye amekanyaga ni mtu mwenye mnaweza mrushanisha na huko. Ah, Kenya Police, you need to style up. Na sisi kama Wakenya pia hatufai kuwa tuko wazuri hivyo such that mpaka tunakubali madharau inakuja kwa backyard yetu. Kwani how weak are we?
Waria, haba habana Kismayo. Hapa si Kismayo. Sidhani kama kuna Mkenya yoyote amewahi chukua the Somali flag akaipigapiga teke. Just because mume wa wajane aliwapatia through pass. You answer to him, not the Kenyan flag. Si hata yeye alichora hiyo bendera, okay? Yeah. Heshima ni kitu cha maana bwana, eh? Yeah. It's that short. Wena. Very clear. Yeah. Sasa ngoja uone comment section vile itajaa. Na hii ndio account yao. Mnaweza ichangamkia. Haraka fast.
Majamaa, mimi naambia ni bulanda huko mtandao umepiga kelele despite wazee walienda wakachukua mavijana wako wa discipline, wasi wamepiga kelele, imefika mahali yenyewe gava wamehave kuingilia. Jana CS wa Interior alikuwa na interview fulani akiwa na hiyo tour yake huko Northeastern. Alisema wasi wa DCI wameshachukua hiyo kesi na wanaifuatilia chini ya public. Anasema anytime ngoje muone nini, muone results. Lakini mimi nasema hivi, unatule demo mwenye alikanyaga flag ya Kenya pale Kasa, hadi huyo araundiwe. Flag jo, flag inafanya heshimiwa. Flag, kuna wasee walimwaga damu juu ya hiyo flag mjama, alafu mnakaa mnaicheze bulanda.
There's a set of videos that went viral yesterday of a game that happened over the weekend, Kenya Police versus Mogadishu City something, yeah? And listen, man, a lot of those videos were absolutely disturbing. And you know what? I thought I need to talk about them when I'm calmer. Because, Buddha, wasee wako na opportunity, ama wasee wanaweza fanya vitu ikae ni kama people are against a particular group of people. Now, listen, in these videos, I mean, they went viral, and first of all, I'm going to condemn them. There's no way you disrespect the flag of the Republic of Kenya. There's absolutely no way. It is not allowed. Kabisa, Kenyans, non-Kenyans, you're not allowed to do that.
Unajua, after nione hiyo video, that's the first time I ever felt like, hiyo ni first time nilijua mazee naweza sikia uchungu nikiona flag ya Kenya. Like sikuwa najua, nilikuwa naonanga tu flag ya Kenya, but hiyo nilikuwa like, by the way, I say si kitu wanadu, si kitu poa.
Oh, it's absolutely not nice, man. And listen, this is what I'm going to say. What they did is absolutely wrong. But it is not a Somali issue. It's not a group of people versus the other. No, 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 not at all, man. Because I've seen that that is happening on social media. No. I'm going to say this, man. Some of the best people I've met, the most genuine individuals I've ever met, are from Somali heritage. Do you understand?
Sure.
So this is a group, and I'm not defending this particular people. I'm saying they should be condemned, and I'm condemning them. But it is not at yo Somali. No, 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 no. Far from it. This small group of brats, we need to deal with them individually. So on Saturday, there's a rematch. Those two teams, Police versus Mogadishu City Club, it's going to be at Nyayo National Stadium. If you're Kenyan, show up with your flag. Come and support not just the team that's going to be on the pitch, but of course the national, the republic that you're fighting for. But do it peacefully. No need for violence whatsoever. Come through. Let's support them. Umesikia? Tuseme ni aje? No. Kenya respects Somalia and Somalia must respect Kenya. No Kenyan did what those guys did. Na kama makarao wanasikiza hii kitu manze, make sure wamedeal na hao majamaa. Uto tu vijana, place wanaishi, waende washikwe.
Let's talk about this whole situation of those two Somali guys who kicked the flag during the football match. Like, here's the thing. For me, I'm not very much concerned about the actual act of kicking the flag, okay? If a Kenyan Somali, meaning a Somali Who is born in Kenya, who is a Kenyan citizen, he decides to kick the flag ama utembee juu ya flag, ukojole flag, whatever you want to do, that is your business. Okay? Me personally, I agree with all forms of protest. Okay, ukitaka kuprotest kama wewe ni Mkenya, it doesn't matter where you come from. Whatever you want to do, me personally, I am with you and I will defend your right to protest. I will defend your right to free speech. Lakini hauwezi toka kwenye umetoka from another country utupate na amani ukuje kutukojolea. That I don't agree with. Kenyan, you want to step on the flag? Do your thing. Okay? Do your thing. Lakini wewe mwenye umetoka kwenye umetoka, eh? Mwenye umetoka kwenye umetoka ukuje ati sasa uko na kiburi ya kutukanyagia flag mbele yetu in Kenya. Hey. Now that's too much. Sisi wenyewe kwa wenyewe inside the house we can fight. Tunaweza pigana usiku na mchana, it's okay. Lakini hawezi toka kwenye umetoka from another country kuja kutu nini, kuja kutu enjoy. And that's why I say these I'm seeing a lot of people blaming at the Somali community and all this, and I'm like, yo, please learn to distinguish between a Somali that is from Somalia and a Kenyan who just happens to be Somali. Okay? Two very different people. Okay? A Kenyan, Somali, do what you want with the flag, I don't care. But Tanzania, sijui Uganda, sijui wapi, utoke kwenye umetoka ukuje doing that, now that is too much. That is disrespectful. Okay? So that's my take on that.
Yes, kuna vitu haijanifurahisha. Unaweza fanya kama jokes, but you must respect Kenyan flag. Niliona pale Nyayo Stadium wale ma-Gen Z ambao wengine wametoka kwa nchi jirani na wengine wako tu hapa kando, tunawaonanga kila siku na tumewa accommodate. But wakati mnachukua Kenyan flag mnaweka chini, mnakanyaga, mnajipanguza nayo mahali kujionyesha, yani ati ni kitu chafu. That's disrespecting our national flag ambayo ina represent our national unity. The peace we enjoy today, hiyo flag ina represent. Na tutawaelimisha, mtajua black inamaanisha nini, green inamaanisha nini, red inamaanisha ile damu tulimwaga kupigania uhuru wetu, white inamaanisha nini. So wakati mna disrespect hiyo Kenyan flag, you are disrespecting us the people of Kenya, ambao tumewaruhusu mmecheza na sisi game vizuri, mmechezea game kwa uwanja na kwa heshima bila hata kuulizwa. Mbona mfanye vitendo kama hivyo? Leo hii hatuwezi chukua flag ya nchi yenu tuifanyie hiyo madharau. Hapana, hiyo flag iko na maana na lazima iheshimiwe. Flag ya nchi yoyote iko na maana, lazima iheshimiwe. So Kenyan flag must be respected. Our Kenyan Gen Zs, nimeona mmenyamaza, ili jambo lizungumzia, ambia vijana wache madharau ndogo ndogo. Tunawaheshimu, tunawapenda na tumewapatia uhuru wa kufanya biashara Kenya, kuishi Kenya, na pia wengine wamekuja tu na wana enjoy freedom, all freedom. Actually Kenya is the only country in Africa mahali utaingia ufanye vile unataka, uishi vile unataka bila kusumbuliwa, bila kuwa harassed, na utafanya biashara yako. Naona vijana wetu wa Burundi wameona opportunity ya kuuza chai na kuhawk makofia na vitu zingine ndogo ndogo, wame take it. Na hatujawaambia ati watokeni sasa, hii ni ya hawker. Niona TZ walipitisha sheria ya kufukuza hawkers na hao wachuuzi wadogo wadogo, lakini sisi hatuwezi fanya hivyo kwa sababu tunapenda majirani, tunaheshimu hiyo. So our Kenyan flag must be respected at all costs. Never disrespect our symbol of national unity.